Wamefariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa katika ajali iliyotokea katika eneo la Silanga kando ya barabara ya Narok kuelekea Mulot iliyohusisha magari mawili yaliyokuwa yakielekea upande ama maeneo mbadala. Akithibitisha tukio hilo, kamanda wa polisi wa Narok John Momanyi alisema gari hilo aina ya Toyota Sienta lilikuwa likielekea upande wa Mulot wakati Subaru Forester ilikuwa ikielekea kaunti ya Narok. Dereva wa gari aina ya Toyota Sienta na watu watano wasiojulikana ambao bado hawajatambulika walifariki papo hapo kutokana na athari, na wengine 7 walionusurika wanaendelea kupata matibabu katika hospitali tofauti mjini Narok, na miili ya waliofariki ikipelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha hospitali ya rufaa ya Narok ikisubiri kutambuliwa. Walionusurika wanasema kuwa Sienta hiyo ilikuwa na abiria 10 na ilikuwa ama gari hilo lilikuwa likiendeshwa kwa kasi zaidi.
Was headed towards Mulot direction, whereas the Subaru Forester was headed towards Narok direction. As a result of the accident, unfortunately, we lost 6 lives, and we had 11 passengers, that is inclusive 2 juveniles who were rushed to various hospitals within Narok County. And the bodies of the 6 deceased were taken to Narok County Referral Mortuary, where the bodies are preserved, awaiting identification and postmortem.
Received the patients at around 11 p.m. and they were 8 patients, and 2 of them were bleeding. We tried to stabilize them. Most of them needed x-rays, and we managed to stabilize them by giving them painkillers, suturing the wounds. At least they are now stable.
Gari ilikuwa Sienta, ilikuwa na watu 10. Yeah. Na ilianguka na hapa Katagara. Sijui kama tulikuwa tumefika Katagara cause mimi niliamshwa saa zenye nilikuwa naletwa huku. Sikuelewa chochote.
Naweza kuambia gavana wetu, sababu mimi ni mmoja ya staff, atushughulikie, sababu hata saizi bado tuko na maumivu na tunaomba usaidizi yake aweze kutusaidia.
Na mtazamaji, ni taarifa.